People! People! Chadema! Asanteni sana Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti Bara Tundu Antipas Lissu na msafara wako wote wote, itifaki nimezingatia. Ndugu zangu wana Kigera, mimi nataka nizungumze mambo mawili kwa matatu. Kwanza ninawashukuruni sana kwa kujitokeza kwa wingi, naomba mjipigie makofi. Ninatambua kuwa mnajitambua, mnajielewa na mkiamua kufanya maamuzi ambayo yaliyokuwa sahihi mnaweza kuyafanya. Sisi Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema tumekuja kwenu kuendelea kuomba ridhaa ya kuendelea kutunga mkono ili kusudi tuweze kushika dola ndani ya mwaka 2025. Dhamira kuu ndiyo hiyo, lakini tutawezaje kupata ufanisi na tutawezaje kupata ushirikiano wenu bila ya sapoti yenu na kuwaomba? Tumekuja kwenu kuwaomba kupata hiyo ridhaa. Tunafahamu kuwa hata na nyinyi mnafahamu kuwa kwa sasa chama au serikali ya CCM imeshindwa kutekeleza majukumu yake kama inavyohitajika kwa wananchi walio wengi. Nazungumza haya, ukienda Musoma vijijini, ukienda Bunda, ukienda Tarime, matatizo ndiyo hayo hayo. Kuna changamoto ya maji, kuna changamoto ya umeme, kuna changamoto ya zahanati. Kila unapokwenda matatizo yanafanana, hadi changamoto zinafanana. Sasa haya yote ni kutokana na serikali ya CCM imeshindwa kutekeleza majukumu yake. Sasa tunaomba sana Musoma vijijini mtupe ridhaa ili kusudi tuweze kuongoza nchi hii kuweza kuwaletea maendeleo endelevu. Lakini kimsingi niwaombe sana kina mama, kina baba, tuendelee kunadi katiba mpya itakayoweza kutoa tume huru ya uchaguzi. Tuhakikishe tukipata tume huru ya uchaguzi tutapata viongozi wanaotokana na ridhaa ya wananchi wenyewe.
Hii ni STV.